Leo mmeona wenyewe kwamba wana Bitirio wana shauku, au wana Baraki, kata ya Baraki wana shauku. Sio tu wana Baraki, lakini wana Rorya na Watanzania wote wana shauku ya michezo. Kwa misingi hiyo nimelichukua kama mwekezaji, nitalifanyia kazi. Mwenyezi Mungu akijalia, naweza kutengeneza modality nyingine ya kutambua vipaji na kuona namna ambavyo tunaweza kuviendeleza.
Pia tunaona wanaoshiriki kwenye michezo ni vijana wa kiume. Umejipanga vipi sasa kuendeleza hata soka kwa swala la wanawake?
Hata hivyo, katika shindano hili ambalo sasa tumehitimisha leo, vijana wetu wa jinsi ya kike na wao walitamani sana kushiriki. Sasa kwa shauku hiyo inanipa moyo wa kuona kwamba wanawake nao hawako nyuma, na hasa ukiangalia sasa hii haki sawa 50-50 lazima izingatiwe. Sio tu kwa watoto wa kiume ndio tuwape first priority, wanahitajika wote. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tunaenda kutengeneza modality nyingine ambayo tutashirikisha vijana wa kike na vijana wa kiume kwenye michezo.
Lakini katika swala zima la michezo bado tunaona viwanja ni changamoto, hususan swala zima la michezo. Mipira ipo na watu wanasupport, lakini hatujaona watu wanajitokeza kwa ajili ya kuboresha viwanja. Wewe pia umejikita vipi katika
Swala la msingi la kuboresha viwanja linategemea na namna ambavyo modality inatengenezwa. Bila kuwepo ushawishi hatuwezi kufanya vizuri. Kwa ushawishi huu tuliouona leo na watu walioko hapa wanaona na Watanzania wanaona kwamba tunapenda michezo. Kwa hiyo kwa misingi hiyo mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wa michezo waweze kutengenezea viwanja bora mkoa wa Mara ili na sisi sasa tuweze kufanya vizuri kwenye michezo.